Hallelujah. Nakukaribisha leo. My message today is very simple and very clear. Let me start with this statement. You can have Jesus. Unaweza ukawa na Yesu na yet ukawa hauna nguvu za huyo Yesu. Mwambie jirani yako. That's why inasemaga mara nyingi, unaweza uka experience uwepo wa Mungu lakini usiwe na nguvu za Mungu. That's why tunasemaga nimefeel, nimepata hisia za nguvu za Mungu. But when it comes to the power, when it comes to the power, tunapokuja kwenye nguvu, maana tunaingia katika udhihirisho. Let me tell you something. You are a mother, you are a father. Mtoto wako amekosea mbele yako. Sawa eh? Akikosea mbele ya uwepo wako, usipo take any action, watu hawataiona ile nguvu ya fatherhood au ya parenthood. Baba au mama, mtoto wake anapokosea mbele yake, akachukua hatua ya kumwadhibu hapo hapo, maana yake tutasema watazamaji, tumeona nguvu ya baba. Having a father at home or having a mother at home ambaye uwepo wake upo nyumbani lakini hawezi akaleta chakula, tutasema baba alikuwepo lakini chakula hakikuwepo. Tunapozungumza about the power of God, juu ya nguvu za Mungu, tunazungumza about udhihirisho wa Mungu. That's why panapokuwepo, okay, labda nitumie mfano huu. I'm a president of this country. Labda nikuulize wewe na jirani yako hapo. Napokuja na msafara wangu na bendera ikawepo kwenye meza nayokaa, na nikaja bila msafara na bendera ikawa haiko pale, nikija mara ya kwanza mtatafsiri nini? Na nikija mara ya pili sina msafara, nimesindikizwa tu na mkuu wa usalama wa nchi. Sawa eh? I mean escort naye hana, unajua mkuu wa usalama lazima awe na escort, lakini naye tu ametoka kikawaida. Tafsiri ya kwanza, you can sit. Tafsiri ya kwanza na ya pili zitafanana. Tafsiri ya pili mtasema rais alikuwepo. Sawa eh? Rais alifanyaje? Alikuwepo. Lakini tafsiri ya kwanza mtasema serikali ilikuwepo. Na serikali inapokuwepo mahali, maana yake there is a power. Kwa tofauti ya uwepo na nguvu. Ongea na jirani yako. Nilipompokea Yesu, I was enjoying life. Kama I have Jesus. Kulikaanza kuexperience uwepo. Lakini kuna kitu kinanisumbua sana, kwamba kuna udhihirisho au kuna mtembeo wa nguvu za niliyempokea sizioni. Praise the Lord. Some Yohana 1:10 na 11.
Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
Ngoja kwanza. Alikuwapo ulimwenguni.
Hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako,
Hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwepo.
wala ulimwengu haukumtambua.
Ulimwengu hawakumtambua. Sawa eh? Nisikize kwa makini. Nikisema Yesu He is a creator. You will agree with me? Kwamba Yesu ni muumbaji, utakubaliana na mimi? Eh? Maandiko yanasema yeye alikuwako. Sawa eh? Maana yake kumbuka hii dunia ina two process, ina michakato miwili. Kuna formation and making, sio? Kwa hiyo katika hali ya kuumba na utengenezaji, Yesu was there. Yaani hata kama si sauti yake ilitumika ya kwamba hapa iwe nuru, lakini the general process, upishi wote, utengenezaji wote, Yesu alikuwepo. Sawa eh? Lakini huu ulimwengu haukumpokea. Na kumbuka tayari neno lilikwisha sema ya kwamba atazaliwa mshauri wa ajabu, ataitwa Emmanuel. More than 100 scriptures, takriban scriptures 300 zili declare, zilitangaza juu ya Yesu kuzaliwa. Kwa hapa anasema ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo the process ya Yesu kuja ulimwenguni, nisikize kwa makini. Kwa hiyo Yesu alipokuja ulimwenguni akawa na move around, bado neno lile lilikuwa pale pale kwamba Mungu pamoja nasi. Tunapozungumza kwa habari ya kwamba nime experience uwepo wa Yesu, maana yake wewe unakuwa kwenye ile hatua ya Mungu pamoja nasi. Endelea.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Anasema alikuja na wale walio wake hawakumpokea.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Sasa hapa listen to me very careful. Anasema wote waliompokea. Maana yake wote waliompokea, maana yake wali accept Mungu pamoja nasi. And I'm telling you, hakuna mtu ambaye alikuwa yuko very wise na ana strategic plan nyingi kama Yesu. Yesu ukiwa kwenye level ya kumpokea tu peke yake, just to receive him only, the manifestation, udhihirisho wa Mungu pamoja nasi inathibitika kwako kwa sababu tu umempokea. Bwana Yesu asifiwe. Umempokea. Listen to me. Kuna tofauti ya kumpokea John Christopher Sembatwa na kuna tofauti ya kupokea what is inside John Christopher Sembatwa. Ongea jirani yako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nimekuja mbele zako. Unifanye kama upendavyo. Jina langu lifutwe kwenye kitabu. Sawa? Nisikilize. Yesu haachiliagi nguvu until umempokea. Nisikilize. Kuna kupokea, kuna kumpokea Yesu na kuna kupokea kutoka kwake. Mwambie jirani yako, kuna kumpokea Yesu na kuna kumpokea kutoka. Ndio maana unaweza ukawa umempokea Yesu na bado ukawa empty. Yaani unaweza ukawa umeshampokea Yesu lakini bado kuna vitu ni vitupu kwenye maisha yako. Hivi ni vitu viwili tofauti. Ndio maana watu wengi siku hizi kwenye hii dunia wanahangaika kutoa sana ili wapokelewe, kumbe wanatakiwa upokelewe kwanza alafu ndio utoe. Ongea jirani yako. Yaani katika hii dunia we are busy kutoa ili tufanyaje? Tupokelewe. Wakati the mathematics, hesabu ni rahisi tu kwamba you have to receive first. Lazima umpokee yeye kwanza. I'm telling you, hata nije hapa ni demonstrate power as much as I can kwa neema Mungu alionipa. Ikiwa wewe Haujampokea anayeitwa Pastor John, it means you won't receive any power from him. Ni manguvu ya giza. Once a powerful man of God yakisimama, yanakimbia. But when it comes kwenye kupokea the power of the Lord, inapokuja kwenye wewe, you personally, wewe kupokea, na ukishindwa kuelewa vitu viwili, kuna vitu kwenye maisha yako vitachelewa sana. Yesu alikuwa hatoi kitu mpaka apokelewe. Sasa listen church, the times tutakuja kanisani, you will receive something, kuna kitu utapokea, lakini iko kitu sio ndio constant kwamba baa yako pale imesetiwa hapo. Mungu anataka afanye zaidi, lakini ili afanye zaidi anasubiri kwanza umpokee, kwa sababu hawezi akademonstrate power, hawezi akaachilia udhihirisho wa nguvu zake na akakupa dhamana ya kutumia jina lipitalo majina yote kama bado haujampokea. Majority will receive Jesus, lakini majority hatuko tayari Yesu. Sikiliza, kuna kitu kinaitwa Yesu kuoperate in our spirit, Yesu kufanya kazi katika roho zetu. Unaweza ukawa a very prayer warrior, una maneno mengi sana ya kuomba mbele za uso wa Mungu, we agree with that. Lakini kama nisikilize, Yesu siku zote ili aweze kukuamini wewe ukahost, ni lazima ushifti kwenye kumpokea tu, uhamie kwenye. Ngoja niwape mifano hii tu ya kawaida. Wewe ni marafiki zako wangapi ambao mlijenga urafiki kwenye wewe kutoa sana? Siku ambayo ulipokuwa empty walikuwa bado wako na wewe? Kwa nini? Hawa watu hawajawahi kukupokea wewe. Hawa watu walikuwa wanapokea unachokitoa. Tunapozungumzia stage ya kuhost the power of God, ni stage ambayo hatuwazi about the daily bread, hatuwazi mkate wa kila siku. Anasema walimpokea, sio? Walimpokea, maana yake kuna hatua ya kumpokea, lakini kuna hatua ambayo haishii yeye kwenye kumpokea, kwamba ukishampokea kuna muda ambao unahitajika hapa ili yeye haweze kudhihirisha nguvu. Rudia tena mtumishi.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Sawa, ukishampokea, lakini kuna qualification ambayo ni lazima utembee na nguvu. Lazima utembee na nguvu. Tofautisha to receive him and to receive from him. Ongea jirani yako hapo, mdadavue. Listen to me. Kwa level niliyoko sasa, nikienda mahali popote, once nikistep kwenye altar au nimekaribishwa mahali popote, najua hawa wamenipokea mimi kwanza, na najua hawa hawajanipokea, wanataka tu vifungo vyao, changamoto zao ziondoke. Kwa hiyo nikienda kwenye haya maeneo, the way ninavyo operate, grace inavyo operate ni tofauti sana. One day, one friend of mine akanipigia, akaniambia, my friend, Nikasema, what happened? Nini tena kimetokea kwa shemeji yangu mtarajiwa? Alikuwa anamkimbia. Sawa sawa. Nikamwambia I'm coming. Kwa hiyo nikaenda. Nilipofika Nikamkazia macho hivi. Nikamwambia hello, praise the Lord, Jesus is good. Mimi nasema hivyo, nia yangu sio kwenye kumsalimia. Nia ni hali ya kuanguka anguka iondoke. Iko kifafa. Kwa hiyo wakati nafanya hivyo namshika, nguvu zikalipuka. Alafu zikakata. Sasa kwa kuwa sikuwa nimepitishwa hii shule na Mungu ya to receive, kama Yesu anaposema once you receive him ni tofauti na ku receive from him. Nikahangaika, we ingekuwa ni leo, wala nisikilize, wala kwa nini huyu amepokea mgeni shemeji yake ambaye ni mtumishi, ila spirit yake haiko tayari kuhost the power from this man of God. Na kuna watu ambao wako tayari kupokea power lakini hawako tayari kupokea the person who have power. Wewe angalia kwenye maisha yako personally, ni wangapi ambao walikupokea wewe kama wewe mnavyoishi umbali mrefu, na wangapi ambao walipokea tu power? Waliopokea power ndio hawa once walikuwa na shida ya breakthrough, breakthrough ikishakuwepo you don't see them. Even the level of the respect ni tofauti. Anayekupokea wewe kwanza, hata kiwango cha heshima yake kwako ni tofauti. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa nani? Juzi nilikuwa na binti yangu moja mdogo mdogo toka form 1. Nikamwambia combat. Akaniambia daddy, combat or cargo? Nikasema Mungu wangu, ona mambo hayo. Mimi nimezoea zamani yani maswali yenye huku na huku tunaita nini? Yeye akaniambia cargo. Ikabidi nipotezee, nikasema sija kaona sijui. Let me tell you something. Any man of God, yani Mungu yuko hivi. Kwa wale ambao hawana maturity ndio waga wanahangaika waweze kukubalika mahali. Lakini the person who have God ana operate kwenye principle hii. As I receive, lazima mpokee yeye kwanza, alafu ndio kilichopo ndani kiweze kutoka. Ndio maana nimekwambia mimi nikienda mahali popote najua kabisa. Unajua mimi mke wangu ni ukaenda mahali anakwambia sasa tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu. Sasa mwingine anamuuliza kwa ajili ya lipi? Kuna sababu gani question. Why? Kwa nini? Sababu naona environment haija respond. Sasa kwa nini tu misuse power kwenye eneo ambalo environment haijatupokea? Maana kasafiri imefika mahali anasema mbona maombi ambayo tumeomba tukiwa kwenye mji huu ni tofauti na mji uliopita? Namwambia wewe kama unaweza endelea. Let me tell you something. Ona ofisi ambazo regime ilibadilika. Okay. Niwafundishe hii leo. Hiki ni kiti. Sawa, hiki ni kiti. Lema njoo kae hapa. Watu watamlalamikia sana Lema. Mfano, afai, he. Lema anaondolewa kwenye kiti. Sawa eh? Anakuja, njoo advocate. Nataka nikufundishe kitu kizuri sana leo. Huyu anakuja, anapokelewa kwa mapokezi. Na unajua watu siku zote akija mpya wanataka kuonyesha aliondoka hajafanya kitu chochote. Kwa hiyo tunavyoishi duniani jamani, tuishini kwa mahesabu. Na huyu baada ya muda naye wanapiga kelele, wewe anafanyaje? Anafanyaje? Lakini the issue kwenye ile ofisi kuna kitu ambacho wao wamekiaccept, ni nguvu iliyoko kwenye kile kiti. Kwa ile nguvu ambayo iko kwenye kile kiti, yoyote anayekuja kukaa kwenye hiki kiti, as long as wao walikwisha kiaccept kiti, wao wanafikiri wamemwaccept mtu Kumbe wamemwaccept mtu ambaye wao kabla ya kumwaccept yeye walikwisha accept nini? Nguvu. Kwa nini watu wengi baada ya muda wanaanza kutoa kasoro za watu? Ni kwa sababu hawa hawakupokea wewe, walipokea power. Sasa na Yesu taratibu wake hauwezi ukajump ukaacha kumpokea yeye afu kakimbilia kwenye kupokea nini? Power. Listen to me. Unaweza kuwa unatumia jina la Yesu every day and yet jina la Yesu aliwi na nguvu the same na mtu ambaye amempokea yeye akapokea na nguvu. Some Matendo ya Mitume 4:12.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Maana yake once ukishapokea nguvu na ukamtambua yeye, kuna nguvu ambayo waga inaachiliwa kwetu. Kuna nyimbo moja inaimbwaga hivi: Yesu ni mambo yote katika yote, ukimpata yeye umempata yote, umepata yote. Kwamba Yesu ni mambo yote. Sasa kama Yesu ni mambo yote, where is the power? Nguvu iko wapi? Huko anasema kwamba ametupa jina. Maana yake jina linatufungulia njia. You know we have two different kind of Christians. Kuna Mkristo ambaye yeye amempokea tu Yesu, lakini bado hajapokea from him, kutoka kwake. Na kupokea kutoka kwake, it depend na imani yako iko katika nini. Mwambie jirani yako, kupokea kutoka kwake inategemea na imani yako umeiweka kwenye nini. Alafu kitu kingine, labda nikuulize swali. Wewe ukijiangalia unaona nini? Talk to your neighbor. Level ya imani yako inategemea na jinsi ambavyo unatazama vitu. Yaani wewe ukijiangalia, kwa sababu anasema watu walimpokea, lakini kuna stage ya pili, not only to receive him, to receive from him. Hii to receive from him, hii is among of the love process. Hii ni kati ya mchakato ambao uko rough. Huu ni mchakato ambao uko very rough. That's why inawaambiaga any scar, Mungu akiruhusu majeraha, jua kabisa kuna a certain power, kuna nguvu extra anaiachilia kupitia jeraha ambalo unalo. Sasa wewe ukiangalia unaangalia nini? Simple answer. Anayevumilia to receive from him ni lazima akiangalia, anaangalia wazazi wake, anaangalia ndugu zake, kwamba nikiangalia ndugu zangu naangalia kesho yao, nani ambaye ataitetea kesho ya ofisi, nani ambaye ataitetea? Sababu kesho ya familia yako haitetewi na kingine chochote apart from your faith, imani yako. Sasa na hii imani yako ndio ambayo inakuwezesha to receive from him. Kumpokea Yesu, kila mtu anampokea. But listen to me, ukimwangalia Yesu unaona nini? When you look at him, unaona nini? Kwa sababu ukishindwa kuinterpret, kutafsiri kwamba ukimwona Yesu unaona nini, ni ngumu kupokea kutoka kwake. You cannot have Jesus na uende mahali penye witchcraft ushindwe kusense kwamba this environment is not good. Imani huja kwa kusikia. Na Yesu siku zote alipokuwa akizungumza Alikuwa anaelewa kabisa, hawa nikizungumza nao kwa namna hii, kuna kitu ambacho watanipokea mimi au watapokea what is inside me. Praise the Lord. Ndio maana nikakwambia wewe katika imani yako unaona nini? Unaona tu upandishwe cheo, mshahara uwe mwingi, maisha yako yaendelee, au unaona responsibility ambayo unayo katika imani? I love this prostitute woman anaitwa Rahabu. Rahabu alifanya maamuzi katika ardhi ambayo alikuwepo, na maamuzi ambayo Rahabu aliyafanya ni maamuzi ambayo alizingatia imani yake juu ya ndugu zake na familia yake. When you receive Jesus, you need extra something ambacho ni power from him. Unahitaji nguvu kutoka kwake. Unapopokea nguvu kutoka kwake, maana yake hizo nguvu ndizo ambazo can carry your family, can carry your office. Hizo nguvu ndizo zinabeba kila kitu. Rahabu anakutana na wapelelezi, anakutana na wageni. Nakumbuka wale wageni walikuwa wanaogopewa kwa sababu ya the history background, kwa sababu ya taarifa ambazo walikwisha kuzisikia ya kwamba hawa wageni ndio zao la bahari ya Shamu kugawanyika, hawa wageni ndio zao la Jordan kugawanyika, hawa wageni. Kwa hiyo walipopokea taarifa za wale wageni waliotumwa kwenda kupeleleza, watu wote kwenye ule mji waliogopa. Lakini Rahabu, kitendo cha kusikiliza, maana yake amewapokea. Nisomee mtumishi.
Akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu, hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliyowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwako huko ng'ambo ya Yordan, yani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa.
Angalia hii conversation, angalia majadiliano yao. Anaanza kuambia about the CV, about previous actions, matukio yaliyotokea kabla huko nyuma.
Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu, yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini.
Mpaka hapo Rahabu anazungumza nao. Maana yake Rahabu amewapokea. Kumbuka yuko kwenye mazungumzo na hawa watu ambao hii nchi nzima wanatetemeka kwa ajili yao. Manake muda huo rais wa lile eneo amekaa na watu wake wa vyombo vya usalama kwamba hawa wageni tunawadhibiti vipi. Alafu Rahabu, nisikilize, Rahabu asingekuwa na imani, asingekaa kuzungumza na hawa watu. Lakini hapa paka anamtaja Mungu wao. Maana yake paka hatua ya Rahabu kukaa na kuzungumza, maana yake amewapokea. Yuko kwenye hatua ya kwanza ya kuwapokea, amewapokea. Unapoelezewa, mimi nilisikia habari za Yesu, mimi kwa kaka kwangu, mimi nilisikia habari za Yesu. Kwa nilipoelezewa kwa habari za Yesu, nikaanza kupewa na reference kwamba tumeona akiponya huyu, akifungua huyu. Kwa vile vilinipa imani ya kwanza ya kupokea, ya kumpokea. To receive from him and not from him. Tuendelee hapo.
Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea ihisani, ya kwamba ninyi nanyi mtanitendea ihisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu.
Nisikilize, Rahabu anawaambia niapieni, maana yake mimi nimewapokea, lakini Advantage yangu ya mimi kuwapokea, ninahitaji nguvu kutoka kwenu. Ninahitaji nguvu kutoka kwenu. Kwa kuwa nahitaji nguvu kutoka kwenu, nipeni evidence, nipeni alama ya kwamba na mimi pia kwa kuwapokea nitapokea nguvu kutoka kwenu. Na ukiangalia Rahabu, kilichokuwa kinamtesa si tu kwa ajili yake, imani yake kwenye kupokea haikuwa kwa ajili yake peke yake, ilikuwa paka kwa ajili ya ndugu zake, kwamba siko peke yangu na familia yangu inanitegemea. Sasa mimi nimewapokea nyinyi, hakuna mwingine anayeweza akawapokea. Mimi nimewapokea. Kwa hiyo kama nimewapokea nyinyi, nipeni ishara ya kwamba kwa kuwapokea nyinyi na nguvu zenu ziko kwangu. Maana yake mkiwa mnapita kwenye lile eneo, mkiona alama ambayo tutaiweka, mtajua ya kwamba hilo ni eneo lenu, nguvu zenu ziko hapo. Kwa hiyo hamtaweza kufanya chochote. Let me tell you something today. Once you received him, na once you received from him, nguvu zake zikija kwenye maisha yako zinaacha alama kama Rahabu, zinaacha alama kama Rahabu. Yamkini kuna vitu havijafanyika leo, kumbe ni unaimarishwa ili upokee nguvu kutoka kwake. Maana unapopokea nguvu kutoka kwake kuna evidence. Siku zote nguvu za Mungu zikimwandama mtu, kuna alama ya ushahidi. Mimi naiona alama yako ya ushahidi leo. Ninaiona alama yako ya ushahidi leo. In the mighty name of Jesus Christ. Rahabu anasema yes, mimi nimewapokea, but I have people at home. I have people at home. Na nyumbani kwetu sisi, as long as mimi nimewapokea, wao nao hawana shida on that. Lakini nipeni ishara ya kwamba mkipita kuangamiza hapa, mimi na nyumba yangu hamtatugusa. Ile alama nyekundu ilikuwa ndio evidence, ndio uthibitisho. Ile alama nyekundu, we can say, ilikuwa ni nguvu. Maana yake wakiwa Waisraeli walipokuwa wanapita, walipoiona alama nyekundu hawakuigusa nyumba ya nani? Ya Rahabu. Maana Mungu wao alikuwa ashakuwa Mungu wa Rahabu. Are you in agreement today? Rahabu angewapokea tu, lakini asingewahifadhi kwenye nyumba yake, asingewaweka kwenye nyumba yake. Maana yake angeishia kuwapokea tu mbali, angekuwa hajawakaribisha ndani ya moyo wake. Lakini siku alipowakaribisha nyumbani kwao, lazima ndugu zake wakaulizana, yani Rahabu na ukahaba wake huko nje hajalizika, paka anawaleta ndani. Lakini Rahabu akawaambia keep quiet, hawa tumewapokea na nguvu zao tumezipokea, na hata wakiondoka hapa, alama ya nguvu zao zitabaki kwenye hii nyumba, na alama ya nguvu zao zikibaki kwenye hii nyumba, mji mzima utateketezwa, lakini sisi hatutateketezwa. Let me tell you something. Kuna tofauti ya kumpokea Mungu na Kristo Yesu, na kuna tofauti ya kuruhusu wao na nguvu zao zifanye kazi kwenye maisha yao. Ndio maana Rahabu alikuwa ni kahaba, lakini mpaka kwenye historia ya Yesu Kristo Rahabu ameandikwa, mpaka kwenye New Testament Rahabu ameandikwa. Once you receive him and once you receive from him, kuna uthibitisho unabaki kwenye maisha yako. Once you have the power of God, kuna uthibitisho ambao unakuwa nao. Let me tell you something. Once you have the power, lazima uwe na ushuhuda. Aliye na mwana hakosi kuwa na ushuhuda. Aliye na mwana hakosi kuwa na ushuhuda. Na kuna kipindi ambacho tunapita hapa, ni kipindi cha kina kirefu, kipindi cha kutayarishwa ili tuweze kuhost the power. Mwambie neighbor, ninayoyapitia naimarishwa ili niweze kuhost the power.
Ninayotembea nayo leo ninaimarishwa ili niweze kubeba hizi nguvu, ili niweze kubeba hizi nguvu. Fikiria Rahabu anawaambia tutaweka alama, lakini muda huo bado Rahabu hajawaficha juu ya dari. Muda huo bado uvamizi haujafanyika. Let me tell you something. Once ukihost the power, maangamizo yakija wataogopa ile power. Today once you go back home, unaporudi nyumbani, ondoka na uthibitisho huu ya kwamba once ukiwa na nguvu za Mungu, kuna alama yenye kielelezo na kuwa nacho. Kuna alama yenye kielelezo. Mwambie jirani yako power. Yohana 10:10 anasemaje? Ya kwamba mwizi anakuja kwa ajili ya vurugu zote, ili yeye alikuja ili tuwe na uzima. Tukiishia tu kwenye uzima, maana yake pale tulikompokea, lakini tunapomruhusu yeye zaidi, maana yake anatupa utele. Rahabu aliwapokea kwa nje, lakini siku alipowapeleka ndani ndio ikawa sababu ya familia ya Rahabu kusurvive. I declare, kwa sababu yako familia yako itaishi, kwa sababu yako hiyo ofisi itaishi, kwa sababu yako uchumi wako utatembea, kwa sababu yako kuna mabadiliko yatafanyika. Leo tuna shifti kwenye kumpokea kikawaida na tunaenda to receive from him. Unapopokea kutoka kwake, unapompokea yeye, unapokea zaidi kutoka kwake. In the mighty name of Jesus. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni rehemu niliposhindwa kukupokea wewe na kupokea vingine kutoka kwako, lakini leo niingize kwenye hatua ya kupokea kutoka kwako. Sema niingize kwenye hatua ya kupokea kutoka kwako. Sema niingize kwenye hatua ya kupokea kutoka kwako. Sema niingize kwenye hatua ya kupokea power. Hallelujah. Hivi unafikiri wakati Mariam na Elizabeth wanasalimiana, the reason watoto wachanga wachanga waliruka kwa sababu gani? Ile salamu ilisababisha Yohana akampokea Yesu na Yesu akampokea nani? Yohana. Ndio maana walipokuwa Yohana nidhamu ya kusema yeye anayekuja sistahili hata kufungua gidamu za kamba za kiatu chake. Kwa lugha nyingine, mimi nimempokea na niko tayari mimi Yohana to receive from him. Kwa lugha nyingine nawaambia watu, pamoja mnaniona mimi nimetangulia mbele kumtengenezea njia, lakini mimi mwenyewe nategemea nguvu kutoka kwake. Kwa nisipofanya kitendo hiki cha unyenyekevu cha kumpokea waziwazi, kunyenyekea waziwazi, kuna vitu ambavyo haviwezi kufanyika. Let me tell you something. Sababu mojawapo ya anga kufunguka kwenye lile eneo ni sababu ya Yohana jinsi alivyompokea Yesu Kristo. Let me tell you something. Once you meet with a person mwenye nguvu, kitu cha kwanza pambana nacho ni kumpokea yeye, alafu sasa ndo hamishia mahitaji yako kwenye kile ambacho kipo ndani yake. Sababu ukishampokea yeye, maana yake ni rahisi kuchukua what is inside. Make this to be your prayer. Tunapo approach mwezi wa 5, kama Mungu, nahitaji mabadiliko in my life. Ni shift imani yangu ishift. Imani yangu ishift. Nakwambia mtu wa namna hiyo hata kanisani akikanyagwa na mtu, hata focus na aliyemkanyaga, ata focus na kupokea from above. Ukimwangalia Rahabu ana focus. Let me tell you something. The issue is not, the issue sio wewe kuja kanisani. The issue is unapokea. One day kwenye Biblia yangu nakutana na habari. I want to explain this very short. Luka 9 kuanzia mstari wa 11.
Biblia inaniambia hivi, Yesu alienda desert, alienda kwenye eneo ambalo ni kame sana, lakini pamoja alienda kwenye eneo ambalo halina chochote, hakuna facilities, hakuna nyumba za kulala wageni, hakuna toilets, hakuna migahawa ya chakula. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa amehost power, kwa sababu alikuwa na nguvu, watu walitoka kwenye miji mikubwa walimfuata Yesu ambako alikuwa. Yaani kwa lugha nyingine, ngoja nikwambie kitu. Watu walimfuata nani? Yesu kwenye eneo ambalo yupo. Na wanafunzi na wao wakashuhudia lile eneo halina chochote, halina hospitali, halina facilities yoyote, hamna maduka, lakini watu wanaenda wanapona. Watu wanaenda wanafunguliwa. My Bible inaniambia wale watu walikaa na Yesu kwa muda mrefu. Wale watu hawakuhesabu ya kwamba huu ni muda wa lunch. The problem, unashindwa kukaa kwenye uwepo wa Mungu, unahesabu sana. Kamda kangu ka lunch. Kamda kangu kakulala. Pastor malize bwana, unajua sasa wengine bwana tunalaga mapema. Lakini hawa watu hawakuhesabu yote. Alafu hawa watu, listen to me. Hawa watu hawa waliponywa wakafunguliwa sana. Wanafunzi wanamfuata Yesu, wanamwambia waruhusu hawa waende, kwa sababu muda unazidi na hakuna kitu chochote. Lakini hawa watu, yani wafikiria kipindi kile cha babu wa Loliondo, ilibidi serikali ipeleke nini huko? Huduma, facilities. Lakini huoni dola ya Kirumi ikipeleka chochote kwenye yale maeneo. Unafikiri mpaka wanafunzi wanamfuata wanamwambia Yesu, ruhusu hawa watu waende. Wanafunzi walimpokea Yesu, lakini walikuwa bado hawaja host power. Walikuwa bado hawajapokea nini? Nguvu. Kwa sababu gani? Kama huyu mwanaume ameweza kuponya viwete, ameweza kufungua kila kitu, maana yake hawezi akafanya kitu hawa watu wakara. Hebu jirani yako, wewe Yesu ulimfuata hima hima, amekufikisha hapo ulipo. Kwani hiko ambacho wewe unaona tatizo hawezi akafanya? Mwambie kwa nini una jump jump? Listen to me. Wanafunzi wameona nguvu za Mungu zikifanya kazi, viwete wakitembea, alafu yeti wanamfuata, wanamgasi, wanamwambia maliza, muda umeenda. Kwa lugha nyingine, serikali itakuja kutustaki, hawa watu wamekaa muda mrefu. Let me tell you something. Lile eneo lilikuwa ni jangwa. Maana yake ni eneo ambalo lilikuwa barren, limefungwa. Lakini Yesu kuwepo kwenye lile eneo, kuna miracles zilitokea. Alafu Yesu anawaangalia, yani Yesu aliwaangalia kwanza. Unajua Yesu kabla haja demonstrate chochote, alikuwa anakuangalia kwanza, anakushusha na kupandisha. Ni wewe tu unakuaga na haraka ya kusema Baba jifunue, watesi wangu wajue, Baba niko mbele ya uso wako, Baba jifunue, Baba jifunue, wasionipenda wakujue, Baba jiwe. Ni wewe una haraka. Yesu hakuwa anaenda na hiyo haraka. Yesu aliwapandisha wanafunzi wake akawashusha. Kwa lugha nyingine, Yesu anaongea ndani, anawaambia you guys, we have been together for so long. Kumbe bado hamjajifunza kuhost the power. Kama Mungu ameweza kuwaponya hawa, a daily bread is nothing. Kwamba kitu ambacho unakihitaji kwa sasa tu is nothing. Ndio maana naambiaga jamani, tufike level ambayo kile ambacho hauna ni kile ambacho Mungu hajataka uwe nacho kwa majira haya. Tufike hiyo level.
Kwa lugha nyingine, kama Yuda alikuwepo, alikuwa anahesabu noti tu hapa kwamba hawa wapange foleni, kila mtu atoe 500 500, tukawatafutie chakula masokoni. Na remind you, kwenye lile eneo hapakuwa na maduka. Afu Yesu anawaambia wapeni chakula. Yesu anawaambia wapeni chakula. Kwamba eneo ni tupu. I love power. Mimi jamani napenda nguvu. Nguvu za Mungu nazipenda jameni, ni nzuri kwa sababu hili eneo lilikuwa ni tupu. Alafu Yesu anawaambia wapeni chakula. Hivi ushawahi kuona ya kwamba, acheni na ile imani ya msisimuko. Unajua kuna imani ya msisimuko ambayo kila siku inaishia kukudisappoint. Kwamba haujaona chochote, sema sijaona katika hili. Haujaona kazi, sema sijaona Mungu kazi katika hili. Mungu mimi ni mtupu, nioneshe hiyo kazi. Kwa nini waga unaumia? Ni kwa sababu kuna msimuko ambao waga unakuja kwa sababu ya uwepo na hauoni kwa sababu lack of power. Once there's the power, you will see. Siku moja tulikuwa naomba na rafiki zangu, power ilinishukia. Nikaishia kuwa nasema tu, Baba naogopa. Naogopa. Jamaa wakafikiri najifanyisha. Baada ya hapo wakasema hivi, wewe John, generator lako likoje? Mbona waga nina kelele sana? Nikawaambia wakubwa, nilichokiona naogopa. Wewe, tuko hapa. Nikamwambia wakubwa, nilichokiona mimi jemeni ninaogopa. Yaani mimi jemeni nafanyaje? Nikamwambia nimeona Mungu amenipa gari, naogopa hata mia sina. Nikamwambia gari. Na siku Mungu alionipa gari, ili nikuze imani aliniambia gari, ndio nilimuita aliweke wakfu. Si mtumishi mwenzangu sasa? Ni Mungu amempaka mafuta na yeye. Sawa, kuna kupakwa mafuta na kuna kuwa na manto, kutembea na power zaidi. Nikamwambia mtumishi mkuu, Mungu amenibariki na gari na usiku wa leo naenda Kihesa Iringa. Wewe hata gari hujui kuendesha. Nikamwambia gari sijui kuendesha, ila noti ya mtu wa kuniendesha ipo. Noti ipo. Nikamwambia mtumishi, wai mapema uliweke wakfu, ni bahati unapata. Sababu hata yeye gari hana. Kwa hiyo nikamwambia mtumishi wa Mungu, wai uje ulifanyaje? Hapo alipokuja akamwambia naogopa Mungu mimi. Akaniambia umeikuza imani yangu. Tukiwa kule kwenye msoto, mimi gari niliiona. Mimi niliona lichombo linatembea, nikajua ni gari. Kwa sikuiona gari namna ile ambayo nimeanza nayo kipindi hicho. Ila niliona kile chombo. Nisikilize, once nguvu za Mungu zikishuka, macho waga yanafunguka. Are we in agreement? Kuna siku nimefua usiku. Na Tabata kuna sisi Tabata tunakaa kule kwa mshua, hamnaga vibaka. Lakini siku hiyo sijui jamani. Yaani nimefua nguo zangu, mashati yangu mazuri kwa ajili ya kwenda kuhubiri injili Zanzibar. Jamaa si wakaruka ukuta. Walibeba paka na singlet. Yaani wakabeba vyote. Alafu sasa kesho yake nimeamka nguo hamna. Waliokuwa wamenialika wameniambia wamehairisha mkutano. Wameniairishia mimi, ila ratiba yao inaendelea. Wapendwa, moyo uliumia. Nirudi ndani, nikalalia tumbo na kifua, nikachukua na sadaka ya mbegu nikaiambatanisha hapa. Nikamwambia Baba, wamechukua shati chache, lakini ndo shati zangu za maana za mtoko. Unajua ukiitwa mahali kuhubiri mgeni hawakujui, sawa eh?
Kwa wanasemaga ule siku dress code yako ya siku ya kwanza ina nguvu wapendwa. Kwa hiyo mzigo nilikuwa nimeufua kimpangilio. Sawa jameni, eh? Wakafanyaje jameni? Wakabeba. Alafu na pea yangu moja ya suti kule kwa dekina wakasema hawaioni, wameichanganya kwa mteja mwingine. Kwa hiyo it was full of frustration, confusion. Lakini nikachukua sadaka ya mbegu nikaambia Baba, ninaona nguo nyingi nitazivaa, ninaona nguo nyingi zitakaa paka zitaulizana mimi yani niliomba kwa mzigo huku nikiona. Mwambie jirani yako, once there is a power, nguvu zikiwepo, you have to see. Wapendwa, nikaomba nikamwambia Mungu, ninawasamehe. Nikajua hizi nguo nazo season yake imeshaisha. Yaani sasa hapo najitia moyo sasa kwamba hizi nguo season yake imeisha. Baada ya 2 hours mzee akaniambia ile yowe uliopiga asubuhi ilikuwa na nini? Nikamwambia mzigo wangu. Hallelujah. I'm here to tell you today, chochote ambacho unakiona, as long as there is a power, kitakuwa na uthibitisho. As long as there is a power, there is evidence. You know the reason kwa nini napenda nguvu za Mungu? Sababu siku zote zinaachiliaga evidence. Siku zote zinaachiliaga evidence. Many years ago back, nilikuwa nikienda kuhubiri vijijini, natengeneza matangazo uchwara uchwara, alafu naandika mhubiri wa kimataifa atahubiri kwenye hiki kijiji. Wakati natoa yale matangazo, nikienda kijijini nawaambia kwa imani, ratiba yangu imejaa sana, lakini Mungu amenipa fursa ya kuja huku. Na kiukweli wapendwa, ratiba ni mtupu. Ratiba ni nini? Leo nikati nakuja kanisani, nikakumbuka mwaka mmoja nilienda kijijini, alafu nikalipia radio, nikakosa hela ya usafiri, ikabidi nipande daladala ya baisikeli. Tukiwa tunarudi usiku, mvua iliporomoka. Safari ya baskeli ya masaa 3.5 tulitumia masaa 7. Leo nikija kanisani nikawa nakumbuka, nikanamwambia anayeniendesha, majira yangu yanakuja. Huku nilipokanyaga kwa mateso, nitakuja kukanyaga nikiwa na gari. Yehova alivyonifanikisha na usafiri, nilihakikisha naenda kijijini, natembelea wale wachungaji wote, bahasha na suti mpya, bahasha na suti mpya. Alafu nikamtafuta na aliyekuwa ananiendesha, nikamwambia Bwana asifiwe. Akaniambia upo? Nikamwambia nipo. Nikamtunza, alafu nikaondoka. Huyu alishuhudia maneno yangu. Hali yako ya sasa isikubabaishe we Bwana, watu wasikuyumbishe na muonekano wako wa leo. Once ukimpokea warabashakabata daramasanga batara. Yesu akawaambia wanafunzi, nipeni hiyo mikate michache. Yesu akachukua mikate michache, akachukua na samaki wachache. Alipowavichukua akanyosha juu. My prayer today kwako ni very simple. Yesu alipochukua akanyosha juu, anawaambia wanafunzi, nataka muhost the power. Wakati ananyanyua juu, mikate ikaongezeka, samaki wakaongezeka. Maandiko yananiambia Yesu akawaatach wanafunzi with that power. Yesu akawaatach, Yesu akawapa nguvu wanafunzi. Ndio maana sio Yesu aliyegawa mikate, ni wanafunzi waliochukua mikate wakaigawa kwa watu waliokuwa na shida. Kwa nini? Yesu akawaambia, ninawapa evidence. Ili ongezeko la mikate ni ishara na alama na uthibitisho wa kwamba there is a power, hata kama tuko jangwani, hata kama hakuna maduka, mimi nimetengeneza duka huru hapa. Yesu hakuhitaji mashine za bekari mwanangu. Yesu hakuhitaji nyavu kwenda kuvua.
Yesu alihitaji samaki wachache, alihitaji mikate michache. Mimi nakutuma leo, ninakutuma leo. Once unapogusa mikono yako, maana yake I bless you, I give you bread, I give you whatever you want. Once I touch your hand, it means kuna kitu nakupa. Yesu akorabataya. Yesu akawapa nguvu wanafunzi wake. Alipowapa nguvu wanafunzi wake, wanafunzi ndio wakagawa mikate. Na mimi nasema kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, amenipa mikate na samaki leo. Nasema pokea nguvu, pokea na uthibitisho uende na wewe. Pokea nguvu, pokea na uthibitisho uende na wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wacha mwezi wa 5 tukathibitike. Wacha mwezi wa 5 tukaone nguvu za Mungu kwetu. Yesu anawaambia it's okay. Mimi ndo na nguvu sawa. Mimi nawashika mikono yenu, alafu nyinyi mkatoe kwao. Makarabasaka bashanda korobosaka bashanda ramanda zindaramanda ramajamababosa. Ni vingapi Rahabu alitamka? Alijua hawa wana nguvu za kunitunza leo na kesho yangu. Rahabu, may God bless you. Rahabu alitamka kwa wale watu, alijua hawa wana nguvu ya kunitunza leo na kesho, lakini mimi nimewapokea wao, lakini pia napokea kutoka kwa Mungu wao. Rahabu akatunzwa na nyumba yake. Na mimi nasema leo, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, I speak power. I speak power. I speak power today. I speak power. Once tukiwa na power, we need evidence. Uthibitisho wa Yesu kwenye maisha yako is once unapokuwa na nguvu. Stand up, stand up, stand up. Come and touch my hand. And go and sit. Touch my hand, go and sit. Touch my hand, go and sit. Touch my hand and go and sit. Asas, touch my hand. I give you. Nimesema kipande hiki tu. Nimesema kipande hiki tu. Once I touch you, kama una issue yoyote, gusa kwenye hiyo issue. Yesu aliachilia mikate akawapa wanafunzi ili waweze kuigawa. Once I touch you, I want you today to receive power. Don't receive me, receive power. Receive power.
Ananiambia Baba Shalom, mimi simfahamu. Ameniandikia Baba Shalom. Amen, amen, shalom. Ameniandikia hivi: Mungu akubariki sana. Leo nilikuwa katika hali ya kukata tamaa sana, maana sijawahi kufanikiwa kwenye maisha yangu. Kila kitu hakiendi sawa sawa. Nilikuwa nafikiria hata kujiua, lakini neno hili limeninua sana. Sina cha kukupa, ila Mungu azidi kukutunza kwa ajili ya wengi. Mungu amesema ukanitunze kwa ajili ya hii dunia. Na ameniambia tunakupenda sana baba. Sasa huyu ni mmoja ambaye ameandika hali aliyokuwa anapitia. Lakini neno kwa kuwa lina power limempa maisha marefu na matokeo marefu. Tomorrow tunakuja tukiwa hatujala chochote. Kama tukiishia saa 7 basi ndo tutaenda kufungua muda huo. Kama tutaishia saa 8 pale ambako Mungu atatuambia ondokeni, na sisi tutaondoka. Lakini kesho hapa neno maombi, neno maombi. Yaani tunaenda kama umaskini unamalizwa kwa neno la Mungu, kesho tunaenda kumaliza Ijumaa tunaamkia kwenye kazi. Simama hapo ulipo. Chukua sadaka yako leo. Nasikia nitamke hii power. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Father, leo Mungu nimekumbuka nikiwa nahubiri vijijini. And then nikakumbuka maneno ambayo nilikuwa natamka hata mimi nashangaa. Mengine yameanza na nimeona. Mengine bado. Mungu le hai, ninajua wako wanaopita kwenye jangwa hapa. Mungu le hai, najua wako wanaopita katika nyakati zilizo ngumu. Mungu, show them love today. Show them love today, Lord. Lord, show them love today. Waoneshe ule upendo. Ule upendo ambao waga unatunyunyizia mvua wakati wa ukame. Show them love today, Lord. Show them love. Show them love. Waka experience pendo lako. Waka experience pendo lako. Baba, tunapo experience pendo lako, waga milango inafunguka. Waga njia zinafunguka. Tunapo experience pendo lako, waga njia zinatengenezeka. I make a way for you today. I make a way for you. I unlock your way. I unlock, I unlock. I unlock, I unlock. My prayer is very simple. Walikuwa jangwani, hakuna chochote. Out from nowhere, vitu vikapatikana. Ninatangaza kwa ajili yako leo, katikati ya jangwa uliopo, ona mavuno in the mighty name of Jesus. Ona matokeo in the mighty name of Jesus. Walikuwa wako jangwani, walikuwa wamekata tamaa, lakini Yesu akaachilia mikate. Mikate ikaenda kwa watu. I give you bread, I give you bread, I give you fish. Receive in the mighty name of Jesus. Mungu wa haki aipokee sadaka yako, na Mungu wa haki aitakabali sadaka yako. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Na katika mageuzi ya tarehe ya leo, adui atapanda lolote baya. Ondoka na hizi nguvu. Ondoka na hizi nguvu. Ondoka na hizi nguvu. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected big times and be covered big times. In Jesus' mighty name. Mungu, tunajiweka wakfu kwa ajili ya ibada ya kesho ya ardhi yetu na uchumi wetu. Ardhi yetu na uchumi wetu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen, amen, amen.